Karibu mpenzi mtazamaji, karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu, na leo hii DSS TV tumepata nafasi ya kufika katika ofisi ya kaka hapa. Tunajua kuna vijana wengi mtaani wanafanya vitu vingi vya tofauti, na leo tumekutana na kaka, atajitambulisha anafanya kitu gani katika ofisi hii. Karibu.
Kwa jina naitwa Samuel, lakini kwa jina maarufu naitwa SAMMAHELA kwa biashara yangu nayoifanya hapa katika ofisi yangu.
Asante kaka Sam, unaweza kutueleza katika ofisi yako unafanya kitu gani, watu wajue, watazamaji wajue?
Hapa nahusika na kazi za kutengeneza dredi, kubandika kope, kuchora wanja wa piko, mambo mengi sana nahusika katika ofisi hii.
Asante. Kitu gani kilikuvuta hasa na kukupa uamuzi wa wewe kufanya hiki kitu tofauti na watu wengine? Tunajua watu wengine, vijana wengine wanafanya vitu vya tofauti na wewe. Wewe ni kitu gani kilikuhamasisha mpaka ukaamua wewe kufungua ofisi yako hii? Ni mfano wa saluni na inadili na mambo ya dread kama ulivyosema.
Ya, usema kweli nimezunguka sana, nilikuwa nafanya kazi katika makampuni ya migodini, umeona, nikaja nikaacha kufanya kazi migodini, nikajifunza kazi ya kucha kama hii. Kubandika kucha, kutengeza dread, kazi nyingi ambazo ziko hapa ofisini kwangu, kuchora tattoo ndo kama hivyo.
Asante sana Sam. Ni changamoto gani ulikumbana nazo katika kuanza biashara yako? Tunajua watu huwa wanakuwa na mawazo lakini wanashindwa kuanza kutokana na changamoto zinazokuwa zinawakabili, changamoto za mwanzo. Wewe ulianzaje? Unaweza kutueleza ulianzaje?
Ya, nimeanza kidogo kwa muda mrefu kidogo. Mpaka sasa hivi toka nimeanza kufanya hii kazi na miaka karibia 4 au 5 kama sikosei. Nimeanzia Dar es Salaam, nikatoka Dar es Salaam, nikaenda Zanzibar, nikatoka Zanzibar, ndo nilivyotoka Zanzibar nikaja Dar es Salaam, afu nikarudi nikaja Tunduma. Na hiyo safari kwa ni nyoke moja kwa moja hapa Zambia, nikastopia hapa Tunduma.
Asante. Wateja wako kwa hapa Tunduma ni watu wa aina gani? Maana wengine wanaweza kufikiri rasta ni kwa wanaume tu. Ni watu wa namna gani wanaokuja katika hii ofisi yako?
Ya, watu wa aina zote wanakuja, wanawake, wanaume, wanaotengeza dread, wanaosugua miguu, yani wanaobandika kope, kupaka wanja wa piko, kutengeza rasta hizi za kuungia hizi ambazo tunawatengeneza wateja wetu. Kuna rasta hizi ambazo zimetoka hazijachukua muda, hazina muda mrefu sana, ndo nashughulika sana nazo hizo nywele.
Tunaweza kusema kwamba watu wengi wanadhani kwamba wateja wengi katika kazi kama hizi za masaluni ni wale wenye pesa ndefu, kwamba nikienda sehemu fulani mimi naweza nikatengenezwa kwa bei kubwa zaidi. Wewe kwa wateja wako huwa unawafanyiaje?
Hapana, hapa bei tunatengeneza tu kwa bei ya kawaida sana, sio kana kwamba tunatengenezea bei ya juu sana, hapana. Tunatengeneza bei tu ya kawaida ambayo mtu tunaangalia, yani tunaangalia na mtu jinsi alivyokuja na tunaelewana naye tu jinsi ya kutengeneza.
Unawashauri nini vijana wengine ambao mpaka sasa hawajui cha kufanya, wako tu huko majumbani, huenda wengine wanafanya kazi zisizo halali kijamii, unawashauri nini?
Mimi nawashauri sana wajifunze hii kazi, ni kazi nzuri pia inaweza kuwakizi mahitaji yao. Umeona? Inawakizi mahitaji yao vizuri na wanaishi na familia yao vizuri sana.
Asante. Kwa stage hii uliofikia, kwa hatua hii uliofikia kwa sasa, huenda labda kuna wadhamini ambao wanakusaidia wewe katika kuyatekeleza majukumu yako ya ofisi yako.
Hapana, sina mdhamini, mimi najitegemea peke yangu katika ofisi hii. Nilianzia ofisi ndogo sana. Nilianzia nje pale, nilikuwa nakaa kwenye duka la maveti kwa nje pale, lakini sasa hivi nikafungua ka ofisi kadogo kama upande huu hapa huu. Ndo sasa hivi nikaja nikatanua mwaka jana, nikatanua ofisi ikaenda mpaka kule. Umeona, nashukuru Mungu ni mimi mwenyewe, hakuna mdhamini yote alohusika na mimi, lakini nilikuwa napenda nikapata mdhamini pia ili akaweza kunipaisha juu zaidi.
Asante sana. Pia mazingira haya sisi tumepata shida kufika kweli, tumetafuta tafuta vile, lakini kwa sababu tulikuwa na kaka hapa anapafahamu, ametusaidia DSS kufika mahali hapa. Unaweza ukawaeleza wateja wako wanaotaka kuja kufika na kufanya service za nywele zao, watakupata mazingira gani?
Yaani pande hii hapo sema kweli kweli niko sehemu za uficho, lakini akifika tu maana yani hapa Tunduma akiuliza kwenye duka la maveti, akiuliza kwa SAMMAHELA atanipata kwa muda mfupi sana, hawezi kunikosa.
Sam, kuna vijana wengine wako mtaani huko hawajui wafanye nini, hawajui wataanzia wapi, lakini wangependa kujifunza na kuwa kama wewe kwa nafasi hii uliofikia, kwa sababu tunajua wewe ulipofikia kuna mtu alifanya kazi mpaka akakufundisha, na wewe hakuna mtu aliyezaliwa anajua hapa duniani. Wewe unawasaidia vipi vijana hao?
Da, kusema kweli nawasaidia sana, afu nawafundisha vijana wengi sana na nawakaribisha sana kama unahitaji kujifunza kazi hizi hapa, nawakaribisha wakaribia kwenye ofisi yangu, nawafundisha ili nao baadaye wajikizi mahitaji yao katika kazi yangu ninayoifanya.
Asante. Kuna baadhi ya mifano hai ya vijana ambao uko nao hapa ofisini?
Wapo wengi sana.
Asante. Tungependa kuzungumza naye mmoja ama wawili walioko karibu.
Kwa kunitembelea sehemu kama hii, sehemu ya ofisi yangu. Nawashukuru sana na wakaribisha tena kwa mara nyingine.
Mimi naitwa Joseph Dickson.
Joseph Dickson, wewe ni mwanafunzi, unaizungumziaje kazi na umejuaje kazi kutoka kwa kaka Sam?
Kazi iko vizuri, Sam mwenyewe iko vizuri, katufundisha kazi hapa, kusokota dread, kuchora tattoo, kupaka kucha watu, kwa kila kitu iko vizuri.
Asante sana. Ushauri wako kwa vijana ambao wako huko mtaani?
Ninakushauri vijana, karibuni tu tufanye kazi, wanataka kujifunza, si hamna hela hapo unajifunza bure tu.
Kwa majina naitwa Samuel Alexander. Nafanya kazi katika ofisi ya Sam, kaka Sam.
Asante. Unazungumziaje kazi na tangu umeanza umejifunza mpaka sasa uko katika hatua hii nzuri?
Nzuri, Mungu anasaidia kama hivi tunafanya kazi na washauri na watu wengine huko mtaani ambao hawajihusishi na kazi kama hizi, waje, tunawakaribisha vizuri, waje wafanye kazi hizi. Kikweli kazi ni nzuri na haina changamoto kivile, na unafanya kazi vizuri kama hivi.
Kwa majina naitwa Boniface Ringson Nyondo. Mimi ni mwanafunzi wa Sam Mahela hapa. Amenifundisha shughuli zote hapa, kupaka kucha rangi, kuweka kope, kufanya kazi ya dread, kusokota dread, na kazi zingine, kusugua miguu wateja, kufanya massage. Kitu kingine kuchora tattoo. Ni mwalimu mzuri sana ambaye amenitoa huko mtaani, nilikuwepo na hasa na vitu vingine. Sasa nikavutiwa na kazi yake ili anifundishe nipate kujua ili kazi iweze kunikizi kwenye maisha yangu. Na washauri vijana, kijana yote ambaye anatazama DSS TV, hii kazi ni nzuri sana. Waache kazi ya uhalifu, kazi ambayo sio halali, wajiunge na sisi kwa sababu hii kazi yetu ni kazi nzuri na ni kazi ambayo inaweza kuhamasisha ukafika mbali zaidi. Kisema kweli niseme huyu ni mwalimu mzuri sana. Mwalimu mzuri sana. Amenifanya nimejua kazi kwa wiki 3 tu.
Nimekutana na mteja hapa, atazungumzia upatikanaji wa huduma. Huduma ni nzuri, ameipenda na imekuwaje? Karibu.
Dai bana sana, ni fresh, ziko poa. Kitambo tuko naye.
Sisi tunasema ulipo tupo, uendako tutakufikia. Na lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba vijana wote wanakuwa wanafanya kazi na kuchapa kazi pasipo kuzembea, kama kauli mbiu yetu ya nchi yetu ya Tanzania, hapa kazi tu. Kuwa nami Violet Sanga na cameraman Sadik Sanga na camera lady Rahabu Maliobe. Asanteni, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika akaunti yetu ya YouTube DSS TV. Ulipo tupo, uendako tutakufikia.